Naitwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa jimbo la Lupa, wilaya ya Chunya. Leo tumemaliza bunge la bajeti na bunge lilikuwa lirefu, lakini pia tumeweza kupitisha bajeti kuu ya serikali kwa mwaka ujao wa fedha, bajeti ambayo imekuwa ni ya wananchi, bajeti ambayo imegusa karibu kila kona, imegusa kwenye upande wa maji, imegusa upande wa barabara, imegusa upande wa kilimo, imegusa upande wa ujenzi, imegusa upande wa nishati. Kwa hiyo kwa kweli bajeti hii sisi kwa kweli tuipongeza serikali awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuleta bajeti ambayo inaenda kumkomboa mkulima wa moja kwa moja wa nchi hii. Lakini la pili, tumeona namna ambavyo bajeti hii, mimi kwa wananchi wangu wa wilaya ya Chunya, namna ambavyo inaenda kwenda kuwagusa. Upande wa maji, tumeona tuweza kupata maji kwenye miji 28, tupata zaidi ya bilioni 40 ambao kwa mwaka ujao wa fedha tunaenda kutekeleza hivyo. Lakini upande wa nishati, vijiji vyote sasa hivi vinaenda kupata nishati ya umeme hivyo. Lakini pia upande wa afya, mimi takriban karibu sasa hivi tuenda karibu kata zote kuna miradi ambayo ya afya ambayo inaendelea. Takriban sasa kata mbili tu ndo ambazo zitakuwa hazina vituo vya afya, lakini kwa maana hivyo vituo vya afya vinaendelea. Lakini pia upande wa zahanati tuna takriban zahanati 8 ambazo zinaendelea na serikali imeshatuletea fedha, hiyo kazi inaendelea. Lakini kubwa zaidi upande wa barabara tulipata fedha nyingi kwenye upande wa barabara za TARURA, miradi barabara nyingi sana, miradi ya barabara inaendelea, inaenda kufanyika hivyo. Lakini pia miradi ya barabara kuu ambayo inaunganisha mkoa wa Mbeya, Singida na Tabora imeahidiwa kwenye bajeti hii, na kwenye huu mwaka ambao tunaenda tunaumaliza leo, bajeti hii ilikuwa imeanza kujengwa upande wa Mkiwa kuja Makongolosi. Sasa kwenye mwaka ujao bajeti ambayo imeelekeza sasa itaanza kujengwa kuanzia Makongolosi kuweza kwenda Mkiwa, na fedha zinaendelea kutafutwa. Lakini pamoja na hayo, bajeti hii pia imeenda kugusa kwenye kilimo. Tumeona namna ambavyo bajeti kwa upande wa kilimo ilivyoongezeka zaidi kutoka bilioni 294 mpaka bilioni 900, zaidi 950. Kuna ongezeko zaidi ya bilioni 700 ambayo limeongezeka kwenye upande wa kilimo. Maana yake sasa tunaenda kumkomboa mkulima wa nchi hii. Kilimo sasa sio mti wa ugongo, sasa kilimo hiki tunaenda kufanya biashara, na serikali imejipanga kuhakikisha kwamba inaenda kutengeneza mashamba makubwa ambao mashamba haya yataenda kuhakikisha kwamba wakulima wetu hawa watapewa haya mashamba haya, watawezeshwa kwa maana ya mbegu zilizokuwa nani zaidi, vifaa vya kupima udongo tayari viko tayari, lakini na maafisa ugani pia wameweza kuwezeshwa kwa maana ya kuweza kupata vitendea kazi, usafiri wa pikipiki wameweza kupata hivyo. Lakini pia sisi kwa watu wa wilaya ya Chunya tuliona tuana kampuni moja ya kununua tumbaku. Sasa hivi ninavyozungumza siku ya leo tunapomaliza bajeti hii, sasa hivi tuna makampuni matatu, na siku ya jana mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Comrade Omera alienda kwenda kutambulisha kwa tarafa ya Kipembawe kampuni nyingine ya kuuza kununua tumbaku. Kwa hiyo tunaanza tuenda vizuri zaidi. Lakini wiki iliyopita nilikuwa jimboni kule, tulikuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, tulienda kuangalia shamba ambalo limetengwa zaidi ya ekari 17 baada ya kuwa tumeshapata mwekezaji ambaye atakuja kulima kilimo cha soya. Sisi kwetu ni mafanikio makubwa sana, na hii yote ni matokeo ya ziara ya mama yetu Samia Suluhu Hassan baada ya kwenda nje na kusainishana mikataba, ndio ya mambo mazuri yameweza kufanyika. Kwa hiyo mimi niseme kwa wananchi, bajeti hii ni mkombozi kwao. Kazi yetu sisi ni moja, tumeshatunga sheria, miswada ya sheria ilikuja wiki hii tulikuwa tunamalizia, imeweza kupunguza baadhi ya kodi, mfano kwenye kodi upande wa kilimo cha alizeti imeweza kupunguza, lakini pia imeweza kupunguza kwenye VAT ambayo sasa itatuwezesha viwanda vyetu kuweza kushindana na viwanda vya nje. Wananchi tuipokee bajeti kwa kishindo zaidi na wawe na imani na serikali yao. Sisi wabunge kazi yetu ni kuisimamia serikali. Tutahakikisha kwamba haya yote ambayo yamepangwa na serikali na sisi tumeyapitisha yanaenda, tuenda kuyasimamia ili utekelezaji wake uende kumkomboa wananchi wa nchi hii. Lakini pia tarehe 23 tutakuwa na sensa ya makazi. Sensa hii ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Maana yake tutavyojua tuko wangapi wa Tanzania ndivyo serikali itakavyoweza kupanga miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wananchi wetu. Nitoe rai kwa wananchi, siku hiyo itakapofika tujitokeze kwa wingi, twende tukajitokeze, tuhesabiwe na baadaye tuweze kujua wananchi wetu wako wangapi. Nashukuru sana.